Karibu mtazamaji wa EastAfricaTV katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Ijumaa ya Novemba 26 mwaka 2021. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, Ligi Kuu Tanzania Bara itaendelea tena jioni ya leo kwa mchezo mmoja ambapo Ruvu Shooting watawakaribisha Kagera Sugar katika uwanja wa Mabatini mkoani Pwani. Na michezo ya kesho Jumamosi, Mbeya City watakaribisha watoto wa Kinondoni KMC na klabu ya Namungo watakuwa wageni wa Tanzania Prisons, huku Dodoma Jiji watapimana ubavu na klabu ya Coastal Union siku ya Jumapili. Na katika mchezo wa kombe la shirikisho Afrika ambapo bingwa wa Tanzania mnyama Simba atakipiga dhidi ya Red Arrows ya Zambia katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam Jumapili hii. Shirikisho la soka barani Afrika CAF limeruhusu mashabiki 30,000 tu kuingia uwanjani katika mchezo huo. Kwingineko, rais wa shirikisho la soka duniani FIFA Gianni Infantino na rais wa shirikisho la soka Afrika CAF Patrice Motsepe jana walihudhuria hafla ya uzinduzi wa makao makuu mapya ya shirikisho la soka nchini Misri EFA. Katika ofisi hizo mpya kuna viwanja vya mazoezi, bwawa la kuogelea, gym, ukumbi wa maonyesho pamoja na hostel kwa ajili ya kambi za timu ya taifa. Rais wa CAF Patrice Motsepe katika uzinduzi huo wa makao makuu mapya ya shirikisho la soka nchini Misri alisema anataka nchi kutoka Afrika ishinde kombe la dunia na Misri ni moja kati ya nchi hizo inayotupa matumaini, huenda ikawa ni mashindano yajayo ya Qatar au miaka ijayo mbeleni. Na kwingineko, kocha Ralf Rangnick sasa analazimika kuacha wadhifa wake wa ukurugenzi wa michezo na maendeleo katika klabu ya Lokomotiv Moscow baada ya kufikia makubaliano na klabu ya Manchester United ya kuwa kocha wa muda hadi mwishoni mwa msimu huu. Rangnick mwenye umri wa miaka 63 amekubali mkataba wa miezi 6 kuinoa Manchester United hadi mwishoni mwa mwezi Mei, ukiwa na kipengele cha kuongeza miaka 2 katika jukumu la kuwa mshauri wa klabu hiyo. Ikumbukwe Mjerumani huyo alikataa ofa ya Chelsea walipomtaka awe kocha wa muda baada ya kumfuta kazi Frank Lampard msimu uliopita, na Rangnick akasema yeye sio kocha wa majaribio, na hata sasa amekubali kwa Manchester United baada tu ya kuwekewa kipengele cha kuwa mshauri wa klabu kwa siku za usoni, na anatarajiwa kuiongoza United dhidi ya Chelsea Jumapili hii katika ligi ya England EPL. Na kabla ya kuendelea kupita viwanjani, kwanza tutoe jibu letu la swali letu la jana lililouliza Karim Benzema amefunga magoli mangapi ya La Liga msimu huu? Na jibu ni Karim Benzema amefunga magoli 10 katika ligi ya La Liga msimu huu. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya leo, na swali letu leo linasema kocha Ralf Rangnick amewahi kufundisha vilabu gani vya soka? Kwa majibu ya swali hili usikose kutazama tena dondoo za michezo Jumatatu saa 4 dakika 55 asubuhi hapa EastAfricaTV. Sasa tuendelee na dondoo kimataifa. Nahodha wa Tanzania Mbwana Ali Samatta usiku wa jana katika mchezo wa Europa League alifunga bao moja dakika 88 na kuifanya timu yake ya Royal Antwerp iepukane na kichapo baada ya kutoka sare ya goli 2-2 na Eintracht Frankfurt. Bao hilo ni la tatu kwa Samatta katika michezo mitano aliyocheza kwenye Europa League, na Royal Antwerp inashika mkia kwenye kundi D wakiwa na alama mbili tu katika michuano hiyo. Kwa upande mwingine, kocha Antonio Conte amepata kipigo chake cha kwanza akiwa kocha mpya wa Tottenham Hotspur baada ya kufungwa magoli 2-1 na mabingwa Slovenia NS Mura na kuweka mashakani hatima yao ya kufuzu hatua ya mtoano katika michuano hiyo ya Europa Conference League. Na tumalizia katika mchezo wa tennis. Bingwa wa michuano ya tennis ya US Open kwa upande wa wanawake Emma Raducanu amechaguliwa kuwa mwanamichezo bora wa mwaka kwa upande wa wanawake wa Sunday Times kufuatia ushindi wake wa kihistoria kwenye michuano ya US Open mwaka huu 2021. Msichana huyo mwenye umri wa miaka 19 alijizolea umaarufu duniani kote kwa ushindi wake wa kuvutia wa mwezi Septemba na kuwa mshiriki wa kwanza wa England aliyefika fainali na kushinda taji la Grand Slam, lakini pia ni mwanamke wa kwanza wa Uingereza kushinda taji hilo tangu Virginia Wade aliposhinda mwaka 1977. Na sasa tugeukie upande wa touchline ambapo leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo juu ya mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, Simba dhidi ya Red Arrows Jumapili hii.
Simba inataraji kucheza na Red Arrows Jumapili Novemba 28 kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Wapinzani wa Simba kuna michezo yao 12 ya ligi kuu nchini Zambia, wameshinda michezo minne tu, wametoka sare michezo mitano, huku wakipoteza michezo mitatu. Ni timu ambayo Imefunga mabao 10 na imeruhusu mabao 12 kwenye hiyo michezo ya 12. Kwa hiyo inaonekana ina wastani wa kufunga bao moja kwenye kila mchezo, lakini ina wastani wa kuruhusu bao moja kwenye kila mchezo. Hawaja balance, hawana uzuri kwenye kujilinda zaidi wala kufunga. Lakini wakiwa ugenini kwenye michuano ya kombe la shirikisho wameitoa Primeiro Agosto ya Angola kuifunga bao 1-0. Kwa hiyo wanajilinda zaidi wakiwa ugenini kwenye michuano hii. Kwa hiyo assignment namba moja ya Simba ambayo iko nafasi ya pili, amefunga mabao sita, ameruhusu moja kwenye michezo yake sita ya ligi kuu NBC, ni kuona watafungwa vipi defense ya Red Arrows na kuifunga mabao mengi. Hiyo ndio itakuwa assignment kubwa kwa sababu hapo kwenye uwanja wa nyumbani.
Kwa leo tuliokusogezeani hayo tu.